Swala la jina yani kwenye mahusiano tuwaze kuhusu malezi ya watoto, tuwaze kuhusu ndoa zenyewe zinakaaje, tuwaze kuzuia talaka, sio kuanza kufikiria anataka jina lako.
Mhm. Mm.
I think issue ya jina ni mwanamke mwenyewe atake, and then mwanamke ajue consequences zake, na wanaume wajue ni kwamba ni privilege kwa mwanamke kutaka kutumia jina lake. Yani kama ni kitu ambacho ni respect. Kwa hiyo ni sio kitu cha kuchukulia poa, yani ni kitu ambacho kina value kama mwenyewe anataka. Unajua ni sawasawa, yani mimi niombe kutumia, umeona, it's a name, it's a title, umeona. Kwa hiyo ni changamoto kwa sababu mila zetu zinachukia hicho kitu kibabe sasa hivi, hatukichukulii kama ni kitu ambacho either ni privilege, ni honor au ni kitu ambacho mtu ana choice nacho. Sisi tunachukulia kibabe.
Lakini hii
Umeona, ndio maana unaenda hata sehemu zingine za serikali kuhusu majina wanakuwa wakali, yani wanakung'ang'aniza kwa sababu wao wote wamekulia kwenye hizo mila na desturi. Kwa I think it's time wakati tunarekebisha vitu hivi vitu pia wanawake wavifahamu, kwa sababu wao ndo wanakuwa more big users.
sisi ndio wahanga, na hiyo ndio kitu ninachosema. Mwanaume habadilishi jina lake, anaendelea na maisha yake. Mtakapokuwa mmeshindwana, yeye anaendelea kuwa na jina lake, wewe ndio unaanza kustruggle tena kuliondoa jina, au yeye akwambie hilo jina langu situmie. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo it is unnecessary, kama vimewekwa tu na mila na tamaduni, mababu na mabibi huko miaka na miaka walifanya hivyo, fine, lakini kwa wakati wao labda iliwork, but not now.
Yeah, dunia imebadilika,
Now lazima tuende na hali ilivyo. Hali ya sasa imebadilika. Watu wanaoana kesho, kesho wameachana, wanaoana leo, kesho wameachana. Hatusemi hiyo tunataka watu waachane, but that is the reality.
sababu zimebadilika pia.
Hatuwezi kukimbia ukweli kwamba sasa hivi kuna divorce nyingi sana, na tulisema asubuhi divorce zitaendelea kuwa nyingi kama watu hawatamrudia Mungu, kama watu hawataishi kwenye principles za kimungu, na kitu ambacho imekuwa hiyo ni challenge, kuishi kwenye principles za Mungu pia it's not easy, sio kitu chepesi.
Yeah, ni ku understand kwamba
Ndio maana hata babu yetu Adam bado alipata hiyo changamoto, kwa sababu ingekuwa ni rahisi hivyo, nafikiri asingeweza kule lile tunda, right?
yeah, tungekuwa tunakula bata
Yeah, so kwa sababu imekuwa kufuata mwongozo wa Mungu ambao umeuweka imekuwa ni ngumu, ndio maana ndoa left and right zinavunjika. Sasa wanawake lazima baadhi ya vitu ambavyo sio necessary tuachane navyo. Ndio hayo mambo kama ya majina. Why you change your name? Utabadilisha majina mpaka lini?
yeah.
Mangapi? Mimi I don't take that. Mimi mtu ambaye yuko obsessed anataka kila mwanaume anayemwoa aweke jina lake, well and good, but mimi niliona ya kwanza tu nilionja shida yake, nikaona no, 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 no.
Kuna wengine wanataka yani ajulikane kama olewa na mtu fulani,
No, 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 no. Ah, hapana, mimi mume wangu bado atakuwa ni mume wangu. Mtu anataka kuona evidence kwa taratibu za kidunia, we have our certificate there.
watajuaje?
Ah, lakini I don't need now kwenda kuadd jina wakati tayari brand name yangu inajulikana hivi, then nibadilishe just for the sake of nataka title ya kindoa.
Watajuaje?
No, mimi mume wangu bado atabaki ni mume wangu, mimi sioni shida.
Nafikiri kuna ile watu wanataka waolewe na majina fulani, wajulikane wameolewa huku, hiyo watu wana choice yao. Kuna mtu mwingine jina lake haoni value yoyote kwenye jina lake, they don't.
Mimi sio upande huo, mimi ni ule upande tu kwamba utakipu unabadilisha majina mpaka lini?
Yeah, nasema they don't care. Unaona? Kwa hiyo issue ni kwamba
Na sisemi kwamba na mpango wa kubadilisha.
issue ni kwamba eh?
Sina maana kwamba na mpango wa ndoa ya nne.
Alright. Kwa hiyo Joyce Kiria Kyara nje Joyce Kiria Kyara ndio mimi nataka serikali ikuita hivi
Ah, it is okay. You can call me that, but what I'm saying, kuanza kupromote jamani, mbona hivyo? Haya mambo si tuliongea.
Mheshimiwa Joyce
Unaona unanigeuka Joyce Kyara.
Kiria Kyara, inakuwaje?
Haya bwana, lakini
Hautaki au? Tena inapendeza zote ni KK.
umeanza kupiga promo hewani, umepata podium.
Mheshimiwa Joyce Kiria Kyara.
Haya mambo tulishaongea.
Msaidizi wako alikuwa anapronounce vizuri kabisa. Joyce Kiria Kyara, kali kabisa.
Nimeona leo ujue kuna mtu anajiita jina la zamani la mwanzo.
Au jina unalitaka?
Haya mambo ndio siyataka hayo.
Nani?
Sasa utakuja kuitwa la mwanzo, la pili, la tatu, Mungu wako.
Ah, you as good as you, yani nani kilichokuwa kwenye promo sasa hivi ndo kinahusika.
Ah, mimi sitaki hayo mambo. Ah. Ah.
Ndio hivyo.
Sasa tena
Cheti valid ni kipi? Cheti kipi valid? Cheti valid ni kipi?
ni kipya.
Ndio hivyo.
Ah, bwana mnatuweka kwenye matatizo bwana.
Valid ni kipi?
Ah, bali ni kipi bwana mtate? Ah, mimi no way.
Ndio hivyo. Wanakwambia, sikia, wanakwambia you as good.
Me no, name no.
You are as good as your last result. Maanake kama jana kama wiki iliyopita ulikuwa na bilioni 1, leo hii una 10,000, wewe you are as good as your 10,000.
Jina usipige promo. Eh, msitufanyie hivyo, msitufanyie hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo Mheshimiwa Joyce Kiria Kyara, eh?
Huo ni ukatili. Haya mambo ya majina nayo ni ukatili mwingine.
Majina.
Wewe mtu kila siku utakuwa unaitwa majina mapya. Wewe mbona kila siku ana wanawake wengi, hakuna title yoyote?
Si wote wanachukua majina.
Eh, nyie wanaume kila siku anaoa na yeye, kila siku ana wanawake kaoa, lakini majina yake jina lake alibadiliki.
Ndio hivyo mifumo huo. Ndio hiyo inaita mifumo dume.
Why mimi ndio kila siku linaenda likibadilika?
Ndio hiyo inaita mifumo. Ndio hiyo inaitwa mifumo dume, lazima unakubaliana na dunia au badilike.
Mimi ndio mimi binafsi mimi sizungumzii mtu. Mtu kama anabadilisha majina yake abadilishe, hata yakifika 10, 20, no problem. Mimi kitu nimesema nitabadilisha ni ndoa, sio jina.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo unaruhusu
Ndoa nikiona mtu haeleweki, anataka kuniletea stress, nitaenda kwenye ndoa nyingine nyingine mpaka nitakapopata mtu ambaye atanipa peace of mind.
Mrs. Kyara, Mheshimiwa Joyce Kiria Kyara,
Ah, mume wangu, haya ndio maana tumeoana, unanielewa?
Mrs. Joyce Kiria Kyara,
Hicho naishi ya jina mapema kabisa yani. Mume wangu ulivyonielewa hapo nikasema sawa. Sasa huyu vyote nataka tatu tena nichore wapi hapa?
jina au tattoo usoni kabisa yani.
Kwenye shavu.
Mrs. Kyara
Official, official now it's official.
official na karatasi na wanaume changamoto hii, hivi vitu walivyoturithisha,
Mrs. Kyara. Kwa kweli mnatutesa wanaume, wanaume mnatutesa.
unahitaji umilikishwaji wa wanawake
Ah, jamani. Ah,
umilikishwaji wa wanawake changamoto.
sawa nimiliki kwa kipindi ambacho unanimiliki, unanipenda, siku ukishindwa, ukiamua kuondoka, basi nenda.
Ah, mimi sikumiliki wewe. No, mimi sikumiliki wewe. Sikiliza, mimi sikumiliki wala hamna mwanaume anaweza kumiliki mwanamke.
Ah, sasa kwa nini mnafanya hivyo? Na mahari hatujaongea hapa issue ya mahari pia, mimi nilishachana chana zamani.
Hiyo ni show nyingine tena, issue zingine hizo.
Mimi mahari no mahari nilitolewa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu no mahari, hata ikiwa mara ya 10 no mahari.
Si mnakubali kununuliwa, mnakubali kununuliwa. No, actually ile ilikuwa ni asante, si ndio?
Me I don't know, lakini of course mahari ya kwanza ilifanyika, but now tena kuna mtu ananiambia, dada, naomba uniongezee hela nikatoe mahari.
Ni asante. Lakini siku hizi ni biashara, siku hizi ni biashara. Siku hizi ni biashara.
Nikasema hii ya mahari itabidi tuiongelee kuwasaidia watu.
Ni biashara.
Mimi mahari no way.
Itakukosta. Hizo mali itawakosta, I'm telling you. Zitawakosta.
Basi hii inakuja mada nyingine, issue ya mahari, but majina no way, no way.
Itawakosta hizo mali. Tena siku hizi ndio biashara kubwa. Oh, yeah.
Nilionja experience nikasema no.
Imetoka kwenye asante ndogo tu ya shukrani, sasa hivi ni business.
Saa hizi imekuwa business. Unataka kuwa mtoto wetu milioni 10, 20, 30, ng'ombe 100 ngapi?
Milioni 20 30, biashara.
Business.
Utatokaje?
Ukikutana na ukatili unaambiwa tulishachukua mahari.
Utatokaje mtoto wa kike?
Tulishachukua mahari yako. Hiyo tutakuja kuiongelea baby.
Wanawake wasome.
No.
Wanawake msome kwa kweli.
No.
Changamoto, msome.
Jamani, haya
Nchi mliozaliwa hii inabidi msome. Nasema ukweli, wanawake msome. Nchi mliozaliwa hii ni moto, ni ngumu.
ni ngumu. Ngumu kweli.
Hizi mila sio kama tutazibadilisha leo wala kesho.
Hazibadiliki leo wala kesho ndugu yangu.
Msome, someni, pambaneni.
Tafuteni maisha yenu.
Tafuteni maisha. There's nothing. Mimi I don't wish, I'm glad the boys, watoto wa kiume wako hapa. I don't wish mtoto wangu wa kike kiukweli, kwa current status za Tanzania zilivyo, bado siko 100% sure kama I'll be comfortable mtoto wangu wa kike kuishi Tanzania. Yeah, I'm telling you, which is a true fact.
Kwa hiyo itakuwaje?
Ndio tutaenda tunaangalia mazingira, sio tunatengeneza mazingira ya wanawake.
Kwa hiyo tutaenda kuishi.
Tuone inakuwaje. Tuone mazingira, kwa sababu I don't want to shoot someone.
Kwa hiyo tutaenda kuishi Ulaya. Kwa hiyo tunarudi Uingereza.
Sihitaji kumuua mtu Tanzania. Na nakwambia I don't need to. Yeah, unacheka.
Bwana basi hebu tuishi hivyo.
No, nakwambia ndo ukweli ulivyo.
Yaani uko very deep, uko serious.
No, naongea serious yeah.
Kwa nini?
Kwa wajinga nawaona mimi hata tu kwenye mitandao wanaume, sihitaji kumuua mtu. Sina criminal record yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo yani kwa kweli kwa tupambane na boys wetu tu. Kwa watu wa kike mtampeleka mtu makaburini bure mwanga wa milele na ujinga ujinga wao usiokuwa na kichwa na miguu.
wabaki huko huko. Upi sasa wa mahari wa nini wa nini?
Jamani, jamani, mahali sitaki.
Tuishie hapo. Hutaki mahari.
Hamna mtu, hamna binadamu anayehusika.
Kwa hiyo hutaki mahari.
Hamna binadamu anayehusika. Hata hiyo thank you sitaki. Thank you yangu mimi kama mwana mtu wangu ni kumtreat yeye kama malkia.
Ah.
Hiyo ndio thank you yangu. Zaidi ya hapo kichwa chako ni changu. It's very simple. And I mean it. Ndio hivyo.
Hey, no, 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 we love you.
Nafikiri wa baba wa kiume wananielewa.
We love you guys. We love you. Mwah.